Naam, karibu tena mtazamaji. Miezi kadhaa baada ya maporomoko ya ardhi kutikisa eneo la Kerio Valley, huku hofu ikiwa imewarejea tena wakazi kufuatia mkasa mwingine ulioharibu vijiji na kuachia familia nyingi bila makazi. Makovu ya janga lililopita yalikuwa bado hayajapona wakati ardhi ilipoporomoka tena na kurejesha kumbukumbu za majonzi kwa waathiriwa. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Maafisa wa usalama kutoka Keiyo Kaskazini kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu walifika kutathmini uharibifu huo. Timu hiyo ilizuru eneo la Kapgaa, Siroch na sehemu za barabara ya Iten na Kabarnet ambako familia zinaanza tena kuhesabu hasara.
Also visited Siroch village, where another 5 households have been displaced as a result of landslides, and approximately 50 others are at risk of the same should there be continuation of rains.
West Kapsowar part and the other side of Embobut and Chesongoch, and even Sambirir ward is also affected by this landslide. And we are calling our people to move to a safer ground as the county government is looking actually for the solution.
Katika eneo la Kipgaa, mama mmoja alisimama akitazama mahali palipokuwa makazi yake, sasa yakiwa na rundo la tope na mabaki ya mbao zilizovunjika. Familia 8 zimethibitishwa kupoteza makazi yao katika tukio hili la hivi karibuni, huku nyumba zikiwa zimezikwa chini ya tope na vifusi.
Because of the upper respiratory diseases that may occur after these incidents have emerged. And those are some of the key things that probably the communities are in need. And majorly is the food items, of which particularly there should be something like cereals that we should be providing to these community members.
Mimea ambayo inazuia momonyoko wa ardhi na maneno ya landslides katika eneo letu ya Elgeyo Marakwet. Tunahimiza wananchi wakuwe waangalifu wanaposikia jambo ambalo linahusiana na kukatika kwa nchi, waweze kuripoti kwa serikali na pia waweze kujiadhari.
Mifugo ambayo ilikuwa tegemeo lao kuu la maisha vilevile walisombwa na maji na kuacha familia hiyo bila chanzo cha kipato. Sasa wanataka wadau husika kutathmini hali hii kwa kina. Elvis Kosgei, KTN katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.